Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Apostle Emmanuel Malisa, na leo nataka nizungumze na wewe siri moja ya ajabu sana ambayo kwa namna ya Mungu, kwa namna ya Roho Mtakatifu alinifunulia nikiwa kwenye maombi. Ni mambo mengi ambayo yametokea mwaka uliopita 2023, na tunapoingia mwaka mpya wa 2024 nasikia amani kuyaachilia na kuyasema. Mimi ni kiongozi wa Angels of God Ministry International hapa Arusha pamoja na Moshi Kilimanjaro, actually ni kanda kaskazini. Na moja ya mambo ambayo Bwana amenipa neema ya kuyaona ndio ambayo nataka ni share na wewe hapa kwa namna ambayo itakusaidia. Lakini kabla ya yote, hebu tusome Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza. Fungua na mimi Biblia yako, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 12. Nitasoma vipengele vichache, 12 mpaka 16. Biblia inasema, lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliokirimiwa na Mungu. Huwezi kujua uliokirimiwa na Mungu mpaka uwe umempokea roho atokaye kwa Mungu. Na mstari wa 13 Biblia inasema, nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Mambo ya rohoni hufasiriwa kwa maneno ya rohoni. Mstari wa 14, basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Ukiona mtu yote anayepingana na mambo ya Mungu, mambo ya kiroho, ujue ana tabia asili. Roho Mtakatifu yuko ndani yako, sababu hawezi kutambua mambo ya rohoni kama hana Roho wa Bwana. Uende na mimi vizuri. Mstari wa 15, lakini mtu wa rohoni huyatambua yote. Mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatumbuliwi na mtu, hatambuliwi na mtu, hatambuliwi. Mtu wa rohoni huyatambua yote. Na watu wa rohoni mara nyingi huwa hawasemi sana, wala hawapendi wanadamu, yaani ile wanasema kujipendekeza kwamba na mimi nipo, naweza kuona, naweza kutabiri, naweza kufanya vitu. No, watu wa rohoni wanajua mambo yote, ila wao hawatambuliwi na kila mtu, kwa sababu huwezi kuwatambua kama wewe hauko rohoni pia. Mstari wa 16, maana ni nani aliyefahamu nia ya Bwana amwelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wewe ambaye unaomba, kwa wewe ambaye unatamani kuona revival Tanzania, kwa wewe ambaye unataka kuona kizazi na jamii yetu ikiokolewa, utakubaliana mimi ya kwamba utakuwa ni mtu ambaye unajificha sana na kumwomba Mungu sana kutaka kujua nia ya Kristo kuhusiana na taifa letu, kuhusiana na jambo lolote ambalo unataka kulijua, iwe la kiroho ama la kimwili. Na Biblia imetueleza vizuri ya kwamba huwezi kujua mambo ya rohoni kama wewe sio mtu wa rohoni, kwa sababu pia hata mambo ya rohoni yanatafsiriwa kwa maneno ya rohoni, ila binadamu mwenye asili ya kawaida hawezi kukubaliana na mambo ya roho. Mara zote wanayapinga na kuyaona ni upuuzi. Ndio maana katika jamii yetu sasa hivi, kizazi tulichopo, mitandao ya kijamii imejawa na mambo ambayo yanapingana sana na mambo ya kiroho. Na hii ni agenda mojawapo ya shetani kuwatoa watu na kutokuaminisha, kutokuwaamini watumishi wa Bwana.
Lakini Mambo ya Nyakati wa Kwanza 20:20 nasema, muaminini Mungu muweze kudhibitika, na muamini manabii wake ili muweze kufanikiwa. Shetani anajua mafanikio yako katika kumwamini Mungu ili uweze kudhibitika, na yako katika kuwaamini watumishi wake manabii ili muweze kufanikiwa. Yule unayemdharau leo ndiye ambaye Mungu ameweka neno kwenye kinywa chake liweze kuamua kesho yako, biashara yako, ndoa yako, hatima yako. Bwana asifiwe sana. Wakati ninaomba mwaka jana, kuna hawa viumbe walinitokea ajabu sana. Nimekuwa nikimwomba Mungu kwa habari ya kukua kwa kanisa Tanzania. Nimekuwa nikimwomba Mungu kwa habari ya ukuaji wa kanisa kanda hii ya kaskazini, Arusha, Kilimanjaro. Na mwaka jana nikapata maono. Maono niliyoona, kuna mnyama mmoja alinitokea. Huyu mnyama ni mnyama wa jamii ya paka. Jamii ya paka. Mnyama jamii ya paka. Na nilipomtazama vizuri nikaona sio tu paka, lakini aina ya wale chui kama duma, wale duma chita wale wanaokimbia sana, ana madoa madoa. Huyu mnyama alikuwa kwenye majeraha mengi na alikuwa katika hali ambayo katika ulimwengu ule au katika maono yale niliweza kujua amepigwa na akazaniwa amekufa. Amepigwa na akazaniwa amepigwa. Wakati niko kwenye ile hali, ghafla yule mnyama aliyezaniwa amekufa akasimama. Alipoinuka ghafla akafungua kinywa akaanza kuzungumza kama mwanadamu akisema, walidhani nimekufa lakini sijafa. Ghafla nikajua na kutambua ya kwamba yule mnyama alikuwa na hasira na watumishi wa Mungu na mwili wa Kristo, nikimaanisha kanisa. Wakati ninajiuliza kwamba huyu mnyama ana kitu gani, akazungumza akasema, mimi nimepewa kazi. Kazi niliyopewa ni ya kushughulika na watumishi na huduma zile zilizoitwa kweli, watumishi walioitwa kweli. Watumishi hawa wanajikuta kwenye hali ngumu kihuduma, kiuchumi, wanajikuta huduma zinakuwa ngumu kiasi kwamba wanafika hali ya kuamini ya kwamba huduma ndivyo zilivyo na kukata tamaa. Kuna ambao wanaacha huduma na pengine wananitazama, ulianza huduma, huduma yako imepigwa vita, hujui nini kimeinuka. Baada ya hili linainuka lingine, baada ya hili linainuka lingine, vita kila kona, maneno, usingiziaji, umekutana na vipingamizi hivi, mara hiki kinakuja kile. Nataka nikuambie siri ya ajabu ambayo Bwana alinionyesha kupitia maono ya roho ambayo inapambana na huduma za kweli. Na hii roho inasema hakuna mtumishi yoyote aliyewahi kuniona. Wewe umenionaje? Wanaishia kunipiga na kuniachia majeraha. Ni kama ukija katika ulimwengu wanasema ni roho. Kwa nini nilionyeshwa mfano wa paka? Kwa sababu wanaamini paka na roho saba, roho ngumu, hafi mapema, hafi kirahisi. Na hii roho imepewa huu ugumu, haifi kirahisi. Inasema wameishiaga tu na maombi yao kunipigapiga na baki na majeraha, wakizani wamemaliza. Kuna watu mnaomba, kuna watu mnaingiza makanisa kwenye mifungo, mkiomba ili huduma ziinuke, mkiomba ili vita zikome, lakini mnafunga siku 3, siku 21. Baada ya hapo unashangaa kuna uahueni fulani, kanisa linaongezeka, watu wanapona, watu wanafunguliwa, lakini baada ya muda unashangaa ukame umekuja, unashangaa vita vimeibuka. Ni hii roho Bwana aliyonionyesha iliyojificha kwenye mapango yaliyo sirini sana. Malaika wa Bwana akachukua upanga, akaniambia, ile roho ikawa inaniambia, najua nitakufa na najua kifo changu ni kuachiliwa kwa hatima za wengi, huduma nyingi. Nimekuja hapa kuiambia Tanzania, nimekuja hapa kuiambia East Africa, nimekuja hapa kuiambia kanda ya kaskazini ya kwamba ukombozi umeijiria nchi yetu.